Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ikhwata al-imani wal islam fi kulli makanin ala wajhi al-ard. Ndugu zangu Waislam wapenzi katika iman, kokote pale mlipo juu ya mgongo wa ardhi, ninakuamkieni maamkizi mema kabisa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu na rehema zake na baraka zake. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wa darsa zetu mbalimbali tunazozileta kwenu, tukiwa na lengo maalumu kabisa la kukusaidia ndugu yangu unayenitazama juu ya namna gani utapambana na shida zako, dhiki zako, mitihani na misukosuko unayoipitia kila siku katika maisha yako. Ndugu yangu mpenzi Muislam na mpenzi katika imani, leo biidhnillahi alkarim tunakusudia tuwafundisheni ya kuwa wale ndugu zangu ambao kila mnapoanzisha jambo linakufa. Unaanzisha biashara, biashara inakufa. Unaanzisha jambo lolote ambalo unajua hili nikilianzisha huenda likanipa faida, lakini kwa bahati mbaya jambo lile huwa linakufa. Wale ndugu zangu ambao wao wanapoanzisha mambo yao, mambo yanakuwa hayana baraka, mambo yanakuwa hayana kheri, mambo yanakuwa hayana kufikia ile malengo ulioamua kuyaweka. Basi leo naomba unisikilize kwa makini biidhnillahi alkarim, nikuoneshe maneno gani ama dua gani ukiitumia kabla ya kufungua biashara yako, kabla ya kufungua kazi yako, kabla ya kuanzisha jambo lako unalokusudia likupe mafanikio, nini unachotakiwa kufanya ndugu yangu mpenzi unanitazama, ili ukapate faida kubwa kabisa ya jambo unalolitarajia ama unalolikusudia kulitenda biidhnillahi alkarim. Ndugu yangu mpenzi unanitazama, kwa wale ndugu zangu ambao unakusudia labda kuanzisha biashara, unakusudia kufungua kampuni, unakusudia kuanzisha mradi, unakusudia kuanzisha jambo lolote lile, basi naomba ndugu yangu fata utaratibu huu kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, hautokaa ufeli katika jambo hilo, kwani utaratibu ninaokufundisha na dua ninayokufundisha ni dua ambayo itakukinga kutokana na shari za mahasidi, shari za wenye vijicho, shari za wachawi, shari za kila adui anayechukia maendeleo yako, anayechukia mafanikio yako, anayechukia zile neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazokuneemesha. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, na ninyi enyi mahasidi, Allah anakuulizeni kwa nini mnachukia watu ambao Allah anawaneemesha kwa fadhila zake. Ndugu yangu mpenzi unayenitazama, nini sasa unatakiwa ufanye ikiwa unataka kuanzisha jambo lako, ili jambo lile lisiweze kufa, ili jambo lile lisiweze kuharibika na uweze kupata faida kubwa kabisa ya jambo lile? Kuwa sambamba na mimi biidhnillahi alkarim, niweze kukufahamisha namna gani ya kufanya ili uweze kufanikiwa katika jambo lako. Awali ya kwanza, ndugu yangu mpenzi unanitazama, utakapokuwa tayari, kwa wale ambao umetaka kufungua biashara au umetaka kufungua kitu chochote ambacho kinahudhurisha watu katika eneo hilo, la kwanza kabisa, kabla hujafungua, kaa katika fremu yako, kaa katika duka lako, ama kaa katika hicho kikazi chako. Utakapokuwa umekaa, chukua maji yako safi kabisa ndugu yangu. Utakapochukua maji yale safi, alafu nifatishe haya nitakayo kuelekeza hapa. La kwanza kabisa, maji yale utayasomea kisomo hichi nitakachokuelekeza hapa mara 111, yani mara 111 utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim katika maji yale, kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Unaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapoanza kwa jina la Allah jambo lolote, jua jambo hilo halitafeli. Kwa hiyo kwanza kabisa utasema Bismillahir Rahmanir Rahim mara 111. Ukishamaliza kusema Bismillahir Rahmanir Rahim mara 111, ndugu yangu, ingia katika swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallama. Msalie Mtume pia vile vile mara 111 kwa swala yoyote ile ya Mtume unayoijua. Ingawaje wanawachuoni wanakokoteza ama wanawachuoni waliobobea katika masala ya dua wanasema ni vyema na ni bora zaidi mtu akamsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa ile salatu Ibrahimiyya, swala Ya kumsalia mtume na kuunganisha na swala ya Nabiiullah Ibrahim. Yani Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. Hii ni swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye mwenyewe Mtume alipoulizwa tukusalie vipi, alisema ni swalieni kwa swala ya namna hii. Kwa unamsalia Mtume kwa swala hii mara 111. Baada ya hapo sasa, ndugu yangu mpenzi unanitazama, utasoma dua hii. Hii dua ndugu yangu utaisoma mara 73. Dua hii utaisoma katika yale maji mara 73. Dua inasemaje ndugu yangu? Inasema: A'udhu billahi al-aliyyil azim mimma sta'adha minhu Muhammadun wa Isa wa Musa wa Ibrahim alladhi waffa. A'udhu billahi al-aliyyil azim mimma sta'adha minhu Muhammadun wa Isa wa Musa wa Ibrahim alladhi waffa. Narudia tena kwa mara ya mwisho ndugu yangu. A'udhu billahi al-aliyyil azim mimma sta'adha minhu Muhammadun wa Isa wa Musa wa Ibrahim alladhi waffa. Ndugu yangu mpenzi unayenitazama, dua hii ukiisoma mara 73 katika yale maji yako, kisha maji yale ukamwagia katika duka yako, ukamwagia katika jambo lako unalotaka kulifanya, kulianzisha, ikiwa ni jambo la kuonekana, ama kama ni jambo lisiloonekana umelianzisha, chukua maji yale ndugu yangu, koga katika mwili wako na kiasi tumia kwa kunywa, biiznillahil karim. Hautofeli katika jambo lako, hautofeli katika jambo lako, hautofeli katika jambo lako biiznillahi alkarim. Kwa ndugu zangu ambao mna shida ya kufeli mambo yenu, mna shida jambo lako unapolianzisha linaharibika, jambo lako unapolianzisha linakufa, jambo lako ukilianzisha halina baraka, kamatana na haya niliyokuelekeza ndugu yangu mpenzi unatazama, utaona faida kubwa, faida kubwa, faida kubwa sana insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe taufiki haya, Mwenyezi Mungu atujalie kila lenye kheri na kila lenye baraka, na atujalie tufanye mambo haya kwa kutafuta radhi zake, na Allah subhanahu wa ta'ala akatulipe kila lenye kheri na kila lenye baraka. Shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.